Naamini ya kwamba leo ni siku njema ya mafundisho. Leo ni siku ya mafundisho ya kujifunza Biblia. Na leo tunakwenda kujifunza kitu rahisi sana lakini kigumu kutekeleza. Hebu sema rahisi sana lakini kigumu kutekeleza. Unajua ni kitu gani ambacho ni rahisi sana lakini kigumu kutekeleza? Ni ibada. Kufanya ibada ni rahisi sana lakini ni ngumu kuitekeleza ilivyopangiwa. Yesu alipenda ibada. Yesu Kristo alipenda ibada. Alipenda ibada akiwa peke yake. Alipenda ibada akiwa na Petro na Yohana na Yakobo. Lakini pia alipenda ibada akiwa na mitume wote 12. Na alipenda ibada akiwa mlimani peke yake. Kwa hiyo sisi ni akina nani tusiopenda ibada? Sisi tunapaswa kupenda ibada kwa namna ambavyo Bwana alitupenda, na sisi tufanye ibada na sisi tumpendeze yeye. Jina langu naitwa Mchungaji Wilson Buda Magwinya. Napatikana YouTube, naandika Wilson Buda, unakuwa umenipata. Andika Wilson Buda unakuwa umenipata YouTube. Facebook napatikana kwa FPCT Mbwenteta. Facebook napatikana FPCT Mbwenteta kwa anwani hiyo. Fungua kitabu cha Mambo ya Pili ya Nyakati, Mambo ya Pili ya Nyakati, Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 6 mstari wa 34 hadi 42. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 6 mstari wa 34 hadi 42. Tuna mambo mengi ya kujifunza hapo. Nasoma katika jina la Yesu. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 6 mstari wa 34. Ikiwa watu wako wametoka kupigana na adui zao utakaowatuma kokote, wakikuomba kuelekea mji huu uliochagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie huko mbinguni wayaombayo na kusihi ukaitetee haki yao. Wakikukosa, maana hakuna mtu asiyekosa, hata wakasikie na kuwatia mikononi mwa adui zao, wawahamishe na kuwachukua mateka katika nchi iliyo mbali au iliyo karibu, basi wakikumbuka katika nchi walikohamishiwa na kutubu na kusihi katika nchi ya uhamisho wao, wakisema, tumekosa, tumetenda kwa makusudi, tumeyafanya maovu, wakurudiapo kwa mioyo yao yote na kwa nia zao zote katika nchi ya uhamisho wao, adui walikohamisha, wakiomba na kuelekea nchi uliyowapa baba zao, na mji huu uliouchagua, na nyumba hii uliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie toka mbinguni, toka makaoni mwako wayaombayo, na kusihi ukaitetee haki yao, ukawasamehe watu wako waliokosa juu yako. Na sasa, Ee Mungu wangu, macho yako yafumbuke na kusihi, masikio yako yasikilize maombi yaombwayo mahali hapa. Sasa Bwana Mungu, uondoke uende kwenye raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako. Makuhani wako, Bwana Mungu, Wavikwe wokovu, watakatifu wako na washangilie mema. 42 mwisho. E Bwana Mungu, usirudishe nyuma uso wa masihi wako, uzikumbuke fadhili za Daudi mtumishi wako. Tuombe. Baba Mtakatifu mwenye nguvu, ninakushukuru jioni ya leo, ni jioni njema, jioni ya baraka. Mchana huu wewe ni mfalme mwema, umetulinda toka asubuhi na sasa tumefikia muda huu. Wewe Mungu, tupe kibali cha kuendelea kuwa machoni pako kama ulivyotupa kibali sasa. Na sasa tunakujia Mwokozi, utusaidie kufasiri maneno haya, na kila mmoja Roho wako amsaidie, amuongoze, amwezeshe kila mtazamaji, kila msikiaji, yeyote yule ambaye atapokea maandishi haya, maandiko haya ya Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 6 mstari wa 34 hadi 42. Mungu ukambariki ayapokee na awe ni mtu wa ibada. Asante Mwokozi kwa kuwa utafanya na utasimama katika jina la Yesu Mwokozi naomba na kushukuru. Amina. Somo letu linasema fanya ibada makini ya kumwabudu Mungu. Fanya ibada makini ya kumwabudu Mungu. Tunaelewa wazi kwamba makanisa ni yetu sisi tunajua ni majengo, lakini makanisa makubwa yako rohoni. Lakini mtumishi wa Mungu Suleiman alikuwa amejenga nyumba akaikabidhi mbele za Bwana, na alipoikabidhi mbele za Bwana akaomba, wakati anaikabidhi anaweka wakfu, wakatamka maneno waliyotaka, walitaka maneno haya: Ee Mungu, watu wako walioko kwenye jengo hili lote watakapolia wakiwa na shida, Bwana uwasikilize. Achana pamoja na raha zako zote ulizonazo, pamoja na watakatifu wote waliopo, pamoja na makuhani waliokosa nguvu na walio na nguvu, wape nguvu Bwana, wakasikilize, wakafanye yale yapendezayo, wakusihi, wakuombe, alafu uwajibu. Na